Kuteketeza mali ya thamani isiyojulikana. Kulingana na mwalimu Philip Webo, wanafunzi wa shule hiyo walisikia mlipuko kisha kuona moshi ukifoka na moto ukitokea kwenye bweni hilo. Moses Ochieng na taarifa zaidi.
Wanafunzi na walimu wamepigwa na butwaa baada ya mkasa wa moto kutokea katika shule ya upili ya Khwisero na kusababisha hasara ya thamani isiyojulikana. Kulingana na mwalimu Webo Philip, wanafunzi wa shule hiyo walisikia mlipuko na kisha kuona moto ukitokea kwenye bweni moja. Mwalimu Webo anashuku kuwa huenda moto huo ulisababishwa na nguvu za umeme, akishuhudia kuwa wanafunzi wote walikuwa darasani kwa masomo ya ziada mapema saa 11 asubuhi.
Kile wanafunzi wangu walisikia mlipuko kidogo, na ni kama ule mlipuko ndio ulisababisha kule kusambaa kwa moto. Na kwa vile sehemu hii hufungwa wanafunzi wakishatoka, nina uhakika hata ingawa watafanya utafiti, lakini kutokana na ile experience yangu kidogo tangu niwe mwanafunzi mpaka sasa, hiyo lazima ni hitilafu ya stima. Japo tunawaachia kuchunguza wafanye nini, wachunguze. Ingalikuwa ni mwanafunzi, sijui angeingilia wapi na angetokea wapi.
Aidha, baadhi ya wazazi waliofika mapema kushuhudia kisa hicho wanasema hawana uwezo wa kufidia hasara hiyo na kuwapa wanafunzi mahitaji yao, ikizingatiwa kuwa baadhi yao ni waathiriwa wanafunzi wa kidato cha nne ambao wamesalia na mwezi mmoja tu kufanya mtihani wao wa kitaifa.
Nimeshangazwa sana na makelele ya asubuhi kulingana na hii msiba ambayo tumepata ya shule kuungua. Dormitory ni hasara kubwa ya pesa mingi, na kwa ajili ya sisi tuna